Bwana Yesu.
Tuko na Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania, lakini hapa kwa upande wake wa kulia yuko na msanii wa muziki wa Injili Bwana Mbasha. Kwanza hongereni sana, mmekuja kumsupport dada yetu,
Emmanuel Mbasha.
Dada zetu.
dada zetu Christina Shusho pamoja na Rose Muhando.
Yeah.
Tukio kwa ujumla mnaliona litakuja kuwa la namna gani Pasaka?
President anza.
Tuanze na rais.
Nafikiri tukio limekuwa la aina yake na litakuwa kitu ambacho kitaenda kubamba zaidi, lakini pia kuna namna fulani watu watampokea Yesu, watajikuta tu na Yesu moyoni. Si unajua watu wanasema akili kichwani, pesa mfukoni, Yesu moyoni.
Yeah. Moyoni.
Sasa hii imeenda kwa namna ambayo mtu anakuwa kama anatoka out, lakini kumbe ndio anakutana na mzee wa siku, fundi mbao.
Okay. Sawa, labda pengine rais, matukio kama haya huwa ni mara chache sana, tuna Pasaka tu Pasaka, lakini pia kwenye mziki wa kidunia ni inatokea mara kwa mara. Unahisi kwa nini pamekuwa na changamoto namna hii?
Mimi nafikiri hawa wenzetu wamefungua njia na haitakuwa tu kusubiri Pasaka. Wamesema wanaanza kanisa kwa kanisa. Unajua juzi Wizara ya Sanaa imeonyesha kitu kinaitwa mtaa kwa mtaa, na hawa sasa wana kanisa kwa kanisa. Kwa hiyo naona matamasha yatakuwa ni kila Jumapili.
Yes.
Na ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi.
Kwa muda gani umelisubiria hili tukio la dada zetu Rose Muhando na Christina Shusho?
Kwa kweli unajua mpaka ufikie hatua ya kushusha kofia yako chini ukubali kushirikiana na mkubwa mwenzio, hawa wamekubali kushuka. Wamekubali, yani kila mmoja, unajua kwenye muziki wakubwa huwa wanaogopa kufunikana, lakini hawa wanakimbiana.
Na wanakimbiana.
Hawa wameamua kuonyesha kwamba wakubwa wanaweza wakakaa pamoja kwa upendo.
Okay.
Yeah. Kwa ndio maana sisi kama viongozi wao tumekuja hapa kusema mlichofanya ni kitu kizuri na tunawapongeza sana.
Sawa.
Kwa kweli wamefanya kazi kubwa.
Okay. Kupitia speech ya dada yetu Rose Muhando ameongea kwa machungu sana namna ambavyo pia mziki wa nyimbo za Injili unavyochukuliwa, na akajaribu pia kuwatuma nyie viongozi ambao pia mpo kwenye nafasi hiyo, lakini pia tumeona amemgusia naibu waziri ambaye pia ni Mwana FA ameingia madarakani sasa. Labda pengine take yako ikoje kuhusiana na kile ambacho pia amekizungumza Rose Muhando?
Mimi nafikiri sio swala la naibu waziri peke yake, ni jukumu letu sote. Naibu waziri ana jukumu lake, lakini pia naibu waziri ana bosi wake ambaye ni waziri, na waziri naye ana bosi wake waziri mkuu, waziri mkuu ana bosi wake mheshimiwa rais. Kwa hiyo ni jukumu, unajua mjenga nchi ni mwananchi, ni jukumu letu sote. Naibu waziri, waziri hawataweza kufanya kitu bila sisi wenyewe kuanza na mwamko. Kwa mwamko unaanzia nyumbani. Serikali imeanza, imetoa mikopo milioni 50, lakini pia support imekuwa kubwa ya viongozi wetu. Ni sisi sasa, yani mambo ni mengi, lakini na sisi tuna jukumu kuhakikisha kwamba kile ambacho Rose amekisema kinatimia na tunaweza kukitimiza pamoja.
Okay.
Labda pengine kuna watu ambao wakikuona wanatamani kufahamu nafasi ya msemaji wa Shirikisho la Muziki imeishia wapi?
Katiba ya Shirikisho la Muziki iko wazi kwamba msemaji wa Shirikisho la Muziki ni rais wa Shirikisho la Muziki, ndio katiba inavyosema, lakini pia msaidizi wake ni katibu mkuu ambaye ni Firikiu Farid Kubanda, na kama mnavyojua, kwa hiyo sasa kwa mujibu wa katiba ambayo tunayo sasa, msemaji ni mie.
Mpaka Mbasha kateka.
Kwa hiyo kuna lolote la wanamuziki nalisema mimi.
Okay.
Yeah.
Yale mengine ambayo najua mnachokonoa ilikuwa ni kwa ajili ya kubrand shirikisho, na shirikisho lilifika mahali pake vizuri kabisa.
Ulikuwa ni mradi ule.
Unatamani pia Steve Nyerere awe msemaji wa shirikisho?
Rudia tena swali lako.
Unatamani? Wewe ni moja kati ya watu ambao pia ulikuwa unakipa kipaumbele sana kuwepo wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho. Labda bado imani yako bwana Steve Nyerere iko kwa Steve Nyerere?
Mimi nilikuwa nasimamia maamuzi ya vikao halali, na Steve sasa ni mstaafu. Kwa hiyo nachoweza kusema tu mwacheni mstaafu apumzike kwa busara zake. Ni mtu mwenye hekima sana, mwenye heshima sana. Ameamua kuwa mstaafu, alipumzika mwenyewe. Mimi ni nani nimwambie mstaafu acha ustaafu?
Wewe ni nani?
Yeah.
Sawa sawa,
Okay, sasa
Asanteni sana.
turudi kwa Mbasha.
Na mimi
tumalizie.
Yeah.
sasa ongea rais.
No, Mbasha anaweza kuzungumza zaidi.
Okay, sawa. Mbasha, uwepo wako leo kuhusiana na tukio zima la mtopo wa Pasaka juu ya Rose Muhando na Christina Shusho, labda pengine wewe unalizungumziaje kuelekea tarehe 19?
Mengi sana ameshaongea rais sana wa shirikisho Ado Novemba, lakini mimi nitaongea tu kwa machache. Kwa hilo ambalo tulitegemea mbeleni tarehe 9 ya mwezi huu wa 4 litakuwa ni jambo kubwa sana, litakuwa ni jambo kubwa sana.
Itakuwa ni tamasha kubwa sana Tanzania. Ukizingatia Rose Muhando ni mwimbaji mkubwa sana, ana heshima kubwa sana. Pili, Christina Shusho ni mwimbaji mkubwa sana na ana heshima kubwa sana. Wote ni nyota, wanang'aa sana na bado wako juu, miaka yote hawajawahi kushuka. Ni role model wa waimbaji wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania na kila kona. Maana wale wameimba kila sehemu. Sasa wanapokwenda kukutana hii siku ya tarehe 9 Mlimani City, nadhani mimi naona kama ukumbi kwanza utakuwa ni mdogo, kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa, lakini pia mwitikio wa viongozi ambao mpaka sasa hivi wameshasema watakuwepo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyewe wa Kinondoni amesema atashiriki, lakini pia Diamond mwenyewe Platinum amesema siku hii atakuwepo na atashiriki, na ikiwezekana atafanya surprise ya kuimba pamoja.
Okay.
Kwa hiyo ni hilo.
Sawa, Mbasha, umekuwa mtu ambaye pia sasa hivi uko nyuma sana kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Labda pengine kuna mtu alinidokezea bana, Mbasha bana sasa hivi yuko busy na amekuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini. Ni kweli umedili sana kwenye biashara hii ya madini na vitu hivi umeamua kupumzika navyo ama?
Mziki naendelea nao, ila sema tu ni kwamba sijatoa nyimbo mpya kwa hivi sasa. Kwa hichi kipindi kirefu sijatoa nyimbo mpya. Ila sana sana mimi ni mfanyabiashara wa madini na nachimba dhahabu. Nachimba dhahabu Geita, nachimba dhahabu Chunya ambako ni Makongolosi, na nachimba sasa hivi dhahabu Sekenke. Lakini pia nitumie nafasi hii kwamba hata Mheshimiwa Rais alivyokuja Makongolosi hii miezi michache iliyopita kwenye ziara yake ya Mbeya, alinitambua mimi kama mdogo wake na ni mchimbaji. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, my sister Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki sana.
Kwa hiyo hapa tunapiga story na tajiri mkubwa ambaye ama bilionea mkubwa ajaye siku za usoni.
Amen.
Okay.
Inshallah itakuwa.
Mtu akiona uko kwenye biashara alafu umepotea kwenye muziki, hauonekani zaidi kama ilivyokuwa unaonekana zamani, anaweza kahisi pengine lengo lako mwanzoni lilikuwa ni pesa. Sasa umepata nafasi ya kuipata pesa, ndio maana kwenye muziki huonekani mara kwa mara.
Hapana, Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Inatakiwa tufanye kazi nje ya muziki ili tuwe na hela ili tuweze kujikimu. Kuvaa tu kama hivi ni gharama, lazima uwe na hela. Umeona eh? Kwa mimi nafanya kazi kwa kuwa na familia na watoto wa ndogo zangu, nina ndugu na maisha yangu mimi mwenyewe. Lazima nifanye kazi niongeze kipato. Huku kwenye huduma huku tunafanya kazi ya Mungu. Ikitokea neema pesa ipo, basi tunamshukuru Mungu. Kama haijakuwepo, lakini tuna kitu cha pili cha kutuingizia pesa.
Okay.
Ni hayo ndugu waandishi wa habari, nawapenda sana.
La mwisho, hongera sana. Umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia swala la muonekano unalizingatia sana.
Yeah.
Miwani Louis V kiasi gani?
Mimi nilinunua 350,000. Mimi 350,000.
300,000. Too expensive.
Ya wastani, lakini ni 350,000.
Okay. Na hapa mguuni labda zoom kidogo. Mguuni hapo sio mchezo. Milioni ngapi?
Mguu ni kawaida tu.
Hebu gusia kidogo.
Tugusie kidogo bwana Mbasha.
Kawaida tu, ilinunua kawaida tu, sio hela nyingi sana.
Kama milioni ngapi au 500,000?
Haifiki milioni. Hichi kiatu ninunua 400,000. Ni basi.
400,000.
Yeah.
Maisha yamebadilika sasa.
Yeah.
Eh? Hongera sana.
Yamebadilika. Mimi kila siku napendeza, kupendeza ni kawaida yangu.
Okay.
Haijawahi kuwa tofauti.
Okay.
Mwaka jana, mwaka juzi ni hivyo hivyo. Yes, nashukuru sana.
Sawa. Okay, nakumbuka ilikuwa kama mwaka juzi niliwahi kufanya interview na wewe ukazungumzia kwamba haujakutana na mwanamke miaka 4 kama sijakosea. Ratiba yako hivi bado iko vile miaka 7.
Miaka 7. Ilikuwa 4.
Yeah. Hii ratiba bado ipo?
Ipo pale pale.
Kama ni mwaka
Naendelea kujitunza.
juzi mpaka sasa hivi ni miaka 5.
Na bado hujakutana na mwanamke.
Naendelea kujitunza. Nalinda ushuhuda.
Lakini yupo ama hayupo?
Hayupo.
Kwa nini sasa imekuwa hivi?
Kwa hiyo sasa hivi
Ikimpendeza Mungu atakuwepo, kwa sababu najiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo naamini itakuwa. Ni hivyo, lakini naendelea kujitunza.
Kwa kauli nyepesi ni kwamba
Kwa kumwamini Mungu inawezekana, ila wewe huwezi.
kwa kauli nyepesi
Sijaoa. Zanzibar hapana, Zanzibar nienda kula bata tu. Nianza kula bata.
kwa kauli fupi ni kwamba umekaa miaka 5 bila kukutana na mwanamke.
Yes.
Na huko nyuma ulikuwa unahisi pengine ulikuwa unamkosea Mungu pengine. Sababu ni 5.
Asanteni sana.